Ni siku ya wananchi Young Africans ambao wamejitokeza hapa kuishuhudia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mashabiki hawana dogo, mbali na hali ya hewa ambayo inaendelea hivi sasa ni mvua, lakini wao wameamua iwe mvua iwe jua, kivumbi na jasho, leo itajulikana kati ya Young Africans au Mwarabu USM Alger kutoka Algeria, nani anaondoka na ushindi siku ya leo. Ni mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Rastibon, mambo vipi?
Poa poa poa, kwema?
Kwema, vipi?
Fresh, tumejiandaa na fainali, mavazi ya kifainali fainali, presenter mwenyewe umevaa kifainali fainali, sio kawaida yako kuvaa hivi. Kwa hiyo what a day.
Rastibon, unaniua ndugu yangu.
Yeah, what a day, umependeza, nimepoa, tumepoa, tunajiandaa kusubiri mchezo mkubwa wenye hadhi ya tunaweza kusema wenye hadhi ya nyota 5 barani Afrika. Fainali ya CAF Confederation, Young Africans dhidi ya USM Alger. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunasubiri, tuna matamanio nayo. Unaona mvua inanyesha, changamoto ya hali ya hewa, lakini sasa hizi tunavyoongea ni saa 5 na madakika kama 40 hivi, lakini karibu tunaenda kuwa full house. Kwa hiyo ina maana ni mechi ambayo ina tension kubwa, ndio maana tunasema iwe mvua iwe jua mpaka kieleweke. Mvua haiwezi kawa changamoto, jua haliwezi kawa changamoto. Tutaenda uwanjani, tutaipa timu yetu support kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho.
Kodi za tofauti. Hii ina maana halisi ya fainali leo umeona usivae jezi.
Yani mechi ya leo kidogo ina changamoto. Unajua kwa sababu gani? Siku zote tulikuwa tunatoka kwenye nusu finali, kwenye robo finali, kwenye group stage, tulikuwa tunaenda na confidence ya hali ya juu. Lakini rekodi za mashindano haya hazitubebi sisi kwenye finali. Ukiangalia finali zote 16 za CAF Confederation, bingwa mara 10 ni yule ambaye alikuwa anaanzia ugenini. Alafu mara 6 ni yule ambaye alianzia nyumbani akaenda kushinda na kuchukua kombe ugenini. Kwa kwenye finali 16 ukiona alianzia ugenini mara 10 amechukua finali hizo, alafu 6 tu walioanzia nyumbani, inakupa bado changamoto. Okay, fine. Ukitoka kwenye rekodi hiyo na kukumbusha kwenye mashindano haya wale wote waliokuwa wanatoka CAF Champions League kama sisi tulivyotoka dhidi ya El Hilal tukaja tukaingia kwenye mashindano, ni mara 4 tu timu ambazo zinatoka CAF Champions League zinakuja kushiriki Confederation na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo bado favorite anakuwa ni USM Alger, lakini mpira siku zote ni dakika 90, mpira una matokeo, unaweza ukafungwa nyumbani ukaenda kushinda ugenini. Kwa hiyo sisi hatujakata tamaa kutokana na rekodi hizo mbovu, lakini bado tumejiandaa vizuri kuipa support timu yetu kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo mpaka ya mwisho, tukiwa tunasubiri mchezo wa marejeano kule Algeria.
Unakwenda kuwa mchezo wa aina gani Lastborn, kwa namna ambavyo kikosi kilivyo, lakini pia record na timu zote mbili?
Unaenda kuwa mchezo mgumu. Unaenda kuwa mchezo mgumu kwa sababu gani? Hali ya hewa tayari ni conducive kwa Waarabu. Unajua Mwarabu anapenda kucheza kwenye precipitate kidogo, moisture moisture, baridi, mvua mvua. Sisi plani zetu tumchezeshe Mwarabu saa 10 mchana jua kali, lakini kutokana na hali ya hewa inamfit zaidi Mwarabu, kwa hiyo itaenda kuwa mchezo mgumu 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 sana. Ukilinganisha na uwanja wa Taifa kukiwa na maji pale, kuna kuaga kidogo kuna changamoto tuliona kwenye mechi ya Rivers United, mvua ilipelekea hata ile draw. Kwa sababu kuna sehemu mipira ilikuwa inagoma, striker na drive mipira, lakini kwa changamoto ya maji mipira ilikuwa inasimama sehemu. Kwa hiyo kutokana na hali ya hewa na atmosphere ya Mwarabu anavyoipenda ya namna hii, mchezo unaenda kuwa mgumu mgumu mgumu. Lakini mwisho wa siku Young Africans ni Young Africans, tukiwa kwenye dimba letu la kwa Mkapa. Mwisho wa siku lazima tutapata goli la mama, iwe ni moja iwe ni mbili, na mchezo utatamatika Young Africans tukiwa angalau tuna magoli kuanzia mawili, bila kujalisha Mwarabu atapata goli au la, lakini sisi tunaenda kupata magoli kuanzia mawili kwenye mchezo huu wa duru ya kwanza kabla ya kwenda kwenye duru la mwisho ya sherehe za ubingwa wa CAF Confederation. Kwa hiyo tumejiandaa kuisupport timu yetu, iwe mvua iwe, tunasemaga kuna mvua kuna yale masika zaidi. Sasa tunaenda kuisupport kuanzia dakika ya kwanza, hakuna changamoto yoyote hata yaje manyunyu unayoyajua wewe ya barafu. Sisi tutakuwepo pale tukianikiza ushindi kwa ajili ya timu yetu.
Pengine hali ya hewa hii na namna ambavyo Young Africans imezoea kupata burudani, pengine zile kampa kampa tena zitakosekana, sambusa zitakosekana.
Ya, amna, unajua Young Africans sasa tuna wachezaji wa namna yote. Tuna mchezaji wa kumchezesha kipindi cha kwenye jua, tuna mchezaji wa kumchezesha kipindi cha kwenye mvua. Tunaona mechi ya Rivers United, bwana mdogo Baka alikuwa kama samaki anaogelea. Tuna mtukutu Bernard Morrison, ndo mechi zake za kwenye mvua. Kwa hiyo Young Africans coach Nabi kuna siku tu akiamka akisema leo kuna mvua, naanzisha wachezaji wa kwenye mvua na wanamlipa. Kwa hiyo utegemee tu kuona zile pass, transition pass zinazotoka kuanzia kwenye backline, kwenye midfield. Tunamkosa Aucho, lakini bado kwenye midfield ni sehemu ambayo bado tuko compacted sana. Anaweza akacheza muda na shua, bado usione nanili impact ya Aucho kukosekana. Kwa hiyo tumejiandaa kwa namna yoyote kuanzia kwenye midfield zone, kwenye backline mpaka kwenye striking force. Usishangae coach Nabi akakusurprise leo ukamwona hata mchezaji ambaye ulikuwa utegemei kumuona kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa mashindano kwa hali ya yoyote ile, kwa mpinzani yoyote yule anayekuja, awe ni USM Alger awe ni nani, sisi tumejiandaa. Kwa hiyo hizo pass Unazoziongelea wewe na expect jibu lake utalipata pale itapofika saa 10 kamili. Utaona transition goal latengenezwa kuanzia kutoka nyuma kwa mlinda mlango Djigui Diarra mpaka kwa Fiston Kalala Mayele na mpaka kwa mfungaji ambaye ataingiza mpira wavuni. Kwa hiyo kuhusu hizo transition pass, mvua hizi ikawa changamoto kwa Young Africans. Labda usemee mambo mengine, labda Waarabu watakuja kuwa sharp kwa sababu hawapo kwenye ile juu ambalo tulikuwa tumedhamiria kuwachezesha, lakini kusema zile pasi zetu, pasi zitakuwepo. Yaani kwa Young Africans ni rahisi sana kuniambia kwamba tutafungwa, lakini position bado tutamzidi Mwarabu, kwa sababu tumemfuatilia mechi za Mwarabu karibu tatu za mwisho hapa mpaka anakuja finali. Ni mechi ambazo alikuwa amiliki mpira, ni bang bang gam, mpira umeingia kambani kapata goli. Kwa hiyo hizo pasi unazoziongelea, hata uwanja ungekuwa ni maji ni mfereji, bado pasi zingeendelea kupigwa.
Bila shaka medali ni kitu ambacho ni uhakika kwenda kuvaa kwa Young Africans kwa sababu tayari wamefika fainali. Nyie matamanio yenu mnasema kwamba mnataka lile kombe lirudi Tanzania. Kwa namna ambavyo performance ilivyo, Young Africans wanachokifanya, dalili zinaonyesha.
Ya, dalili zinaonyesha, na sio tunaitaka tu medali, tunaitaka medali ya gold, ni gold medal. Naposema gold medal namaanisha bingwa anavalishwa medali za nini? Za gold, na mshindi namba 2 anavalishwa zile za silver. Kwa hiyo sisi Young Africans kuanzia maandalizi tumejiandaa kila kitu kwenda kuzichukua hizo medali. Ukiangalia in terms of experience, Coach Nabi ashacheza finali ya namna hii akiwa akicheza dhidi ya FC Leopard. Joyce Lomalisa Mutambala ashacheza finali kubwa za CAF Champions League, kina Juma Shabani, kina Bangala au tunaowaongelea Kisinda tunavyomuongelea ni bingwa mtetezi wa kombe lile tunaloenda kucheza leo mkondo wa kwanza wa finali. Kwa hiyo ina maana kuanzia kwenye experience, kwenye exposure mpaka kwenye kukabili mchezo ni watu ambao tumejiandaa vizuri. Sasa hapo ukiacha exposure tunayo, yani hata kama yule Kisinda yule nani angekuwa hawajai kucheza hayo malevo, lakini kwa kiwango alivyokuwa nacho wachezaji wetu sasa hizi hatuna no doubt tunaenda kutoa upinzani wa hali ya juu mpaka hiyo mechi ya mwisho, mpaka dakika ya 90 ya mwisho kule Algeria, tukitetea hilo kombe tuweze kuleta Tanzania. Unajua tunapoleta ile kombe Tanzania inakuwa ni heshima kubwa. Ukiwauliza watu wanaweza kuambia kuna watu washafika finali, sawa ni wamefika finali, lakini hata medali hujui ziko wapi, kombe alikuja. Kwa hiyo unapoweka kombe unaweka kabisa kwenye rekodi kule za CAF, wanaamini kwamba Young Africans 2023 alikuwa ni bingwa CAF Confederation. Kwa hiyo tuna wachezaji wetu unaona exposure ya kutosha, ukiangalia posti zao mitandaoni kuanzia kwa Kennedy Musonda mpaka kwa wachezaji ambao ni local players kina Kibwana Shomari, target zao na matamanio yao ni kwenda kuumaliza mchezo hapa Tanzania kabla ya marudiano kule Algeria. Kwa hiyo na imani ni mechi ambayo tunaenda kucheza kwa ajili ya kujiandaa kuwa champion wa kombe la shirikisho barani Afrika. Of course finali ni ngumu, haijawahi kuwa rahisi, finali ni vita. Lakini pia Young Africans wakumbuke tumejiandaa kwenda kupigana vita hiyo. Ni vita ambayo tunaenda kuipigana dakika 90 nyumbani kwetu na dakika 90 za kule Algeria. Kwa hiyo natumai tutapata matokeo mazuri inshallah, panapo majaliwa.
Mmejiandaa kuhakikisha kwamba dakika 90 hamna kutulia.
Ya, hamna kutulia. Ndio maana nakwambia saa hizi ni saa 5, lakini umeona mpokeo wa wananchi waliofika uwanjani. Kuna hali hii ya changamoto ya mvua, lakini saa hizi ni hali ya kawaida ambayo unajua kabisa hizi ni hali ambayo ikifika saa 9 mchana ndo panakuwa hivi. Lakini leo saa 4 asubuhi tayari pameshawaka. Kwa hiyo tumejiandaa perpendicular effectively kwenda kucheza mchezo huu. Ni mchezo ambao utakushangaza sana. Mfungaji wa goli unayemtegemea anaweza asiwe yule. Mechi ya leo atafunga beki, atafunga midfield. Mechi ya leo yani do or die. Yani kama tunavyosema why not us. Leo lazima tupate ushindi wa goli 2 plus. Narudia, lazima tupate ushindi wa goli 2 plus. Lakini kwa changamoto ya leo ilivyo, sioni kama timu yangu inaenda kupata clean sheet. Ni mazingira ambayo yakifikaga ya namna hii Young Africans kupata clean sheet inakuwa ngumu. Kwa hiyo leo naona kwa upande wa Diarra anaweza akaikosa ile clean sheet ya 7 anayoitafuta. Kwa hiyo kuhusu matokeo ya ushindi nini, hayo yapo obvious, uhakika.
Shukrani sana.
Shukrani sana, naomba mpira ukiisha unitafute maana nitakuwa kwenye extremely pressure. Unajua furaha inapokuwa kwenye climax, mtu unaweza kuelezea hisia zako. Sasa hizi hapa bado na kale ka uoga oga cha mchezo, lakini mchezo ukiisha nitakuwa kwenye climax ya hali ya juu kuelezea mpira uliopigwa mule ndani. Yaani mnaweza mkasema hivi hii ni Yanga ambayo haina Aucho au macho yetu anaona tofauti. Kwa hiyo Zai, naomba ujiandae baada ya mechi tukutane pale. Na imani baada ya mechi kutakuwa hamna mvua. Hii ni mvua inayopita ya rasha rasha. Tutakutana inshallah panapo majaliwa. Young Africans tunaenda kushinda mchezo huu.
Shukrani sana.
Shukrani sana.